Wachezaji anatoka mmoja mmoja kwa sababu muda bado wanao. Aishi Manula nambari 1 Tanzania kwa sasa, mdogo mdogo wakiondoka kuelekea katika mchezo. Sura tu zenyewe zinakuonyesha kwamba vijana wanakwenda kupambana. Ya morali ipo, si maneno tu ambayo tulikuwa tunaambiwa. Unaona wameweka headphone masikioni taratibu, mdogo mdogo, wanasikiliza mziki. Ya hivyo ndivyo hali halisi ilivyo kwa hapa Ahmed. Nafikiri mambo yanakwenda taratibu, wengine wanachomoka kushoto kwangu, wengine wanachomoka kulia kwangu. Basi tu ili mradi kwamba ni katika kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Twende tu nafikiri Remi, wakati tunawasubiria kule wengine, twende tukaonyeshe hali halisi kule ilivyo kwenye gari, vijana wanapanda na Ahmed, tutaendelea kuonyesha mengi sana, hivyo usio kashangaa kwamba kuna nini. Ni mazingira tu, naamini kwamba watakuwa wamepewa muda maalum ambao wanatakiwa kutoka kwenye hili eneo. Kwa maana hiyo ni kwamba mchezaji anatoka taratibu ili mradi tu kuwahi ule muda ambao wameelezwa na viongozi. Na sasa tuseme kwamba saa 8 kamili watakiwa kuondoka mahala hapa. Kwa hiyo kila mtu anakuja taratibu taratibu na kuingia kwenye gari, basi tayari kwa safari kuondoka. Lakini mambo yote ya na hali unaona Ahmed, mambo yanakwenda. Bosi, vipi morali ipo? Hem, tuhakikishie bwana, umekuwa na timu kwa muda mrefu.
Timu iko vizuri, tumejiandaa vizuri,
Mbona kama unanikimbia? Okay.
tunaheshimu wapinzani wetu, lakini mwisho wa siku mpira dakika 90, atakayecheza vizuri atapata matokeo.
Ndio. Atakayecheza vizuri atapata matokeo. Jamaa anasema, bwana vipi?
Mambo vipi?
Najua wewe Simba kulialia.
Sana sana.
Timu leo ikifungwa vipi?
Basi yani si rahisi kufungwa.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Wanasema kwamba mvua ikinyesha Simba inashinda, isiponyesha Simba haishindi. Hii ili vipi?
Nasema hivi, yani leo inakuwa mara mbili ya Mwarabu. Kutokana na mdomo wa mwalimu wao anaongeongea ovyo, sitomwacha.
Kwa maana ya kwamba ukisema ile muziki mliouonyesha kwenye uwanja, kwenye pichi, kwa maana ya siku ile ya Mwarabu,
Yaani kwa mantikio Simba katika uwanja wa Mchina ukiingia utoke
uwanja wa Mkapa au uwanja wa Taifa? Waziri amesema hataki uitwe Mchina.
uwanja wa Mkapa au uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, hakuna wasiwasi, tunaondoka kwa kishindo.
Yes. Sawa sawa. Haya bwana, mnaondoka kwa kishindo.
Wanachama wapenzi wa Simba waje kwa wingi, yani mara mbili ya Mwarabu kitachofanyika leo.
Sawa sawa. Leo anasema kwamba mambo yatakuwa. Huyo ni Huseni Afu kama Shabalala. Kwambia vijana wote, kila ukimwangalia kila mtu usoni watu wanatabasamu. Na Yanga si mchezo ambao unaweza kuwapa Nzima akiwa naye Juuko Murshidi, kijana wa Kagame na kijana wa Yoweri Kaguta Museveni wakiingia. Kama nilivyokuambia, kwa sasa sio muda wa kuzungumza na wachezaji, akili zao na mawazo yao yote yapo katika mchezo. Kijana wa Zambia huyo unaweza kumuona akiingia kule ndani, Meddie Kagere anaingia, mzee wa jicho moja wenyewe anamuita. Kila mtu bwana ana staili yake. Vijana unaangalia uso wao Ahmed, unaweza ukaona kwamba wako sawa sawa. Kocha mwenyewe akiongoza jazi. Yes coach, how are you?
Fine, you?
Are you good?
Fine, fine.
Okay, all the best. Ahmed, nafikiri mambo unaweza ukayaona ndivyo alivyo. Kompyuta sasa naye huku nyuma anaingia mdogo mdogo. Sura zinaonyesha. Sijui Dodi, natamani tungekuwa tunawasiliana ukaniambia kule Yanga walikuwaje, nao walikuwa kwenye kambi ya Yanga nao wana bashasha kama hawa. HD sawa sawa, uko sawa? Morali ipo? Haya bwana, anasema kama kawaida. Ahmed, ndivyo hali ilivyo huku. Anatoka mmoja baada ya mwingine uwanjani, kuja baada ya mmoja kuingia kwenye mechi. Huyo ni Rashidi Juma anaingia. Hawa na pressure. Kotei kule nyuma anasema mimi nimetumwa bwana kutoka Kenya, sijaja hapa kuimba taifa. Haya, tutaona kumradhi Ghana. Anasema nimetoka Ghana, nimevuka nchi kadha mpaka kufika mahala hapa. Haya, ngoja tuone, sisi letu macho. Kiona hivi ujue mziki saa yoyote kuanzia hivi sasa Ahmed, mambo yanaweza kuwa Kuanzia hivi sasa, saa yoyote rubani anaweza akaliwasha tayari kwa kuelekea uwanja wa Taifa. Na nguruma hivyo, wale walioko uwanja wa Taifa, nafikiri Salm Mwando kama switcher utakuwa unatuona. Kwa sasa nanyi mnaweza kuanza kujiandaa hapo uwanja wa Taifa, tukiwa moja kwa moja kupitia Azam Sports 2 na Azam HD, tayari kwa kuanza safari ya kuelekea katika uwanja wa Taifa. Geuza gari tuondoke. Sijui wewe. Naam Ahmed, kuanzia hivi sasa la mgambo linaweza kulia. Mashine ndo kama hivi ambavyo imewaka.
Huyo ni Pascal Sege Wawa akiingia namna hiyo kwenye basi hilo tayari kabisa safari ya kuelekea uwanja wa Taifa. Na huyo ni Ngambe Wangalambe, mmoja kati ya wanachama maarufu kabisa wa klabu ya Simba, na muda anaweza kutumika pia muda mwingine kukutoa mchezoni. Nakumbuka wakati fulani kwenye mechi ya Azam na Simba, Ngambe alichukua chupa na maji alafu akaenda kwenye kona akamwaga maji yale, akatoka akatembea akaenda kwenye kona ya pili akamwaga maji, hivyo akazunguka uwanja mzima. Baadaye nilipokuja kumuuliza, bwana, mbona ulikuwa unaloga hadharani? Akamwambia ni kwa siroge, nilikuwa nawatoa mchezoni Azam. Na kweli alifanikiwa Ngambe akawatoa mchezoni, na amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa. Lakini yeye anasema hiyo ni psychological torture, yani anakuumizeni tu kiakili, lakini haina ukweli wowote. Tunatazama hilo basi hapo, tumekuwa tukijiuliza, lakini juzi nilisikia kwamba Simba wana basi jipya na nadhani itakuwa ni hilo, lakini pia basi hilo walilitumia Al Ahly walipokuja. Unaweza kaona ni kiwango gani cha fair walichokuwa nacho Simba, kwamba Simba waliwapa Al Ahly basi hili lao wao jipya, alafu wao wakatumia basi la zamani, na baada ya Al Ahly kuondoka Simba wakachukua basi lao, wanaendelea na maisha. Umegundua tofauti gani Michael Johnson kwenye kambi hii ya Simba na kambi ya Yanga?
Moja kati ya vitu ambavyo nimeviona ni kwa sababu ukiangalia hii kambi ya Simba unaweza kuona wako sehemu ambayo kwanza ni imeonekana kama ni pembezoni kidogo. Hii ni Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Mbezi Beach, kwa hiyo wako
Profesa J anasema kule upepo na kuvuma.
naam.
Alafu Yanga kwa Manzese, yani sasa Manzese kitu gani kinavuma? Kelele
Wakati mwingine pia hata eneo ambao wako Yanga unaona ni hoteli nzuri ambayo iko pale, lakini wako sehemu nzuri, lakini nafikiri ni kila timu na utaratibu wake kwamba wanaamua tu sasa tunataka kwenda wapi. Ukiona hao wamekwenda Mbezi Beach, Yanga wamekwenda Manzese, lakini bado mwisho wa siku hiyo haileti tafsiri nzima, tafsiri yoyote kwenye mchezo ambao unakwenda kuchezwa, kwa maana kwamba huyu labda alikaa Mbezi, huyu labda alikaa Manzese, labda inaweza kuwa hivyo.
Yes. Chuma kinang'oka namna hiyo, chuma kinaondoka. Safari hiyo sasa ya kuelekea uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Ikipita hivyo Mbezi Beach, ikipitia Kawe moja kwa moja Mikocheni na kuja kutokezea Kinondoni Morocco, inapita nyuma huku Selander Bridge, Safari, Posta huyo roundabout ya Kurasini, hatimaye Taifa.
Naam.